Kifo cha mwanawe Raila Odinga, Fidel Castro Makarios Odhiambo Odinga, kinasalia fumbo kubwa, huku wengi wakijiuliza nani alimuua mrithi wa baba na kwa sababu gani. Iwapo utaitazama video hii mpaka mwisho wake, basi utapata majibu ya siri ya maswali tata kama vile nini ilipelekea drama ya familia iliyofuatia kifo cha asubuhi cha Fidel Odinga? Ni nini ilianzisha vita vikali vya mahakamani kati ya familia ya Raila Odinga na mkewe mjane wa Fidel baada ya kifo chake? Kuna uhusiano gani kati ya kifo cha Fidel Castro Odinga na kile cha mwanabiashara mashuhuri Jacob Juma? Na ilikuwaje mpaka Fidel akafukuzwa nchini Amerika kwa umiliki wa mihadarati ya aina ya bangi kabla yake kurudi Kenya? Kabla ya kuangazia maajabu ya siku aliyoaga dunia Fidel Odinga, kwanza tuangalie historia fupi ya alivyozaliwa na kulelewa kifungua mimba huyo wa Raila Odinga na mkewe Mama Ida. Fidel Castro Odinga alizaliwa Jumatatu tarehe 2 Novemba mwaka wa 1973. Alizaliwa Nairobi wakati baba yake Raila Odinga akiwa mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi, mama yake Ida akiwa amemaliza elimu yake ya ualimu katika chuo hicho hicho, na babu yake Jaramogi Oginga Odinga akiwa amepigwa marufuku na Rais Jomo Kenyatta kushiriki siasa za kitaifa. Uzazi wa Fidel ulikuja baada ya Raila kumuoa mchumba wake huyo Ida Anyango, ambaye alimjua wakati Ida akiwa bado mwanafunzi chuoni UON. Hapa ndipo yanapotokea madai ya kwanza ya utata kuhusu uzazi wa Fidel Odinga. Ikiwa tarehe 17 Oktoba 2019, wakili mwanasiasa wa Kijaluo Miguna Miguna aliibua madai ya kutatanisha kuhusu uzazi wa Fidel Odinga, madai ambayo hayakuungwa mkono na ushahidi wowote mpaka leo. Katika taarifa yake fupi aliyoichapisha kwenye ukurasa wake wa mtandao wa Facebook, Miguna akadai kwamba Fidel Castro Odinga hakuwa mwanawe halali wa Raila, bali Mama Ida alishika mimba ya mtu mwingine aliyeitwa Dan Owino kabla ya kuolewa na Raila Odinga. Familia ya Raila Odinga haikujibu wala kuyapa uhai madai ya Miguna Miguna, ambaye ni adui mkubwa wa kisiasa wa waziri huyo mkuu wa zamani. Kando na madai ya Miguna, kile kilichokuwa na ushahidi tosha ni jinsi Raila aliamua kumpa mwanawe wa kwanza na Ida Anyango jina hilo la Fidel Castro. Wapenzi wengi wa historia ya dunia, huenda hata wewe mtazamaji, wanajua kuhusu kiongozi dikteta kutoka Cuba aliyeitwa Fidel Castro. Uamuzi wa Raila kumpa mwanawe jina la Fidel Castro ulikuja wakati Raila alikuwa Ujerumani, na haya yote yanaelezewa katika kitabu cha biography yake kilichochapishwa mwakani 2006 na Mnigeria Babafemi Badejo. Mwaka wa 1962, Raila Odinga alisafirishwa kisiri na baba yake Jaramogi aende asome Ujerumani, na safari yake ilihusu kuvuka kwa meli kutoka taifa la Misri kuingia barani Uropa. Ni katika safari hii ambapo Raila alipata kumjua kiongozi Fidel Castro aliyeongoza mapinduzi dhidi ya serikali ya nchi yake wakati huo. Siasa ya Fidel Castro na mwenzake Che Guevara zinamvutia kijana Raila kuanzia hapo, na akaapa kuwa iwapo angebarikiwa na mtoto wake wa kiume, basi angempa jina hilo la mwanamapinduzi huyo kutoka nchi ya kikomunisti ya Cuba. Basi Fidel Castro Makarios Odhiambo Odinga akalelewa Nairobi pamoja na ndugu zake watatu katika boma lake babake Raila Amolo Odinga. Waliomjua Fidel Odinga kama mvulana mdogo walimtaja kama kijana mpole aliyewapenda na kuwachunga sana ndugu zake hao. Katika kipindi cha kati ya 1973 na 1982 alipokamatwa babake Raila, maisha ya Fidel yalikuwa ya kuridhisha, kwani babake Raila Odinga alikuwa anafanikiwa kama mwanabiashara aliyemiliki kampuni ya kipekee ya kutengeneza mitungi ya gesi nchini Kenya iliyoitwa East African Spectre. Fidel Odinga alianza elimu yake katika shule ya Kilimani Junior Academy pamoja na dada yake Rosemary aliyezaliwa mwaka wa 1977. Hata hivyo, maisha yake Fidel na familia yake yakabadilika ghafla baada ya Raila kukamatwa Agosti 1982. Kipindi cha kati ya 1982 na 1988 kilikuwa kigumu kwa Fidel Castro na ndugu zake, kwani baba yake Raila alikuwa jela akizuiliwa na Rais Daniel Arap Moi kwa madai ya kujaribu kugeuza serikali 1982. Kufuatia matukio haya, Fidel Castro Odinga akalazimika kuhama shule hiyo ya Kilimani Academy na akapelekwa shule ya umma ya gharama ya chini zaidi. Hili lilitokana na ukosefu wa pesa aliyokuwa nao mama yao Ida baada ya mumewe kukamatwa na kuzuiliwa. Ilichukua babu yake Fidel, Mzee Jaramogi Oginga Odinga, kuingilia na Fidel na dada yake Rosemary wakahamishwa kutoka shule hiyo ya umma na wakaingia shule bora zaidi huko Westlands iliyoitwa Consolata Academy Primary School. Wakati wote huu, Fidel akalazimika kukomaa haraka na kuwa mwanaume wa familia aliyeongoza ndugu zake na kumsaidia mama yake.
Kwa miaka 6 mfululizo, Fidel akalazimika kuishi bila kumuona babake Raila, na hata wakati Raila alipoachiliwa 1988 hakukaa muda mrefu akakamatwa tena na kumwacha tena Fidel na ndugu zake. Katika mahojiano aliyofanya na gazeti la Daily Nation mwaka wa 2016, dadake Fidel aliyemfuata Rosemary alisimulia jinsi walivyosimangwa na kutengwa na watoto wenzao shuleni wakati huo wakiitwa watoto wa msaliti aliyejaribu kugeuza serikali. Mara zaidi ya moja, Fidel alilazimika kuwachunga na kuwatuliza ndugu zake wakati mama yao Ida alipokamatwa na askari wa Moi, wakati Raila akitumikia kifungo chake Kamiti, Majani na Shimo la Tewa. Matatizo haya ya kumkosa babake utotoni yangekuja kumwathiri sana Fidel Odinga katika maisha yake ya baadaye. Alipomaliza elimu yake ya msingi shuleni Consolata Primary, babake Raila Odinga akamtuma Fidel mashinani Siaya kusomea shule ya Mbeja Academy kwa elimu yake ya sekondari. Hatua ya Raila kumsomesha mwanawe wa kwanza nje ya Nairobi ilitokana na alichomfanyia babake alipokuwa mwanafunzi yeye mwenyewe. Wakati Raila na kakake mkubwa Oburu wakiwa shule jijini Kisumu, baba yao Mzee Jaramogi Odinga aliwatuma shuleni mashinani ili waelewe ugumu wa maisha ya vijijini nje ya jiji kuu. Isitoshe, Raila mwenyewe alisomea shuleni Maranda hadi alipoenda Ujerumani kwa umri wa miaka 17. Fidel Odinga alijiunga na shule hiyo ya Mbeja Academy kuanzia 1989 na akamaliza 1992. Alipomaliza tu mtihani wake wa sekondari, baba yake Raila akaamua kufuata mkondo wa Jaramogi na kumtuma Fidel akasomee nchi za nje. Basi ilipofika 1990, Fidel Castro Odinga akasafiri hadi nchi ya India ambapo alianza elimu yake ya chuo kikuu. Kwa sababu zisizojulikana kwa umma, Fidel Odinga alikaa katika chuo hicho kikuu cha Kihindi kwa mwaka mmoja tu, na ilipofika 1991 akahama shule na kuelekea Marekani. Huko Marekani alijiunga na chuo kikuu kilichoitwa Prairie View A&M University kilichoko katika jimbo la Texas. Huko alisoma kwa muda mfupi pia, na hata kabla ya mwaka mmoja kuisha, Fidel akahama shule tena na kuingia chuo kikuu cha Southeastern University kilichoko jiji kuu la Marekani la Washington DC. Hatimaye Fidel Odinga akatulia katika chuo hicho cha Southeastern University Washington DC, ambapo aliishia kuhitimu na shahada ya Bachelor in Business Management mwaka wa 2002. Hata baada ya kuhitimu na shahada yake ya masomo ya biashara, Fidel Odinga alisalia Marekani na akaendelea kuishi huko kwa muda, wakati wote huo babake Raila akiwa anapanda ngazi za kisiasa nchini Kenya. Uchunguzi wa kituo kimoja cha hapa nchini unaonyesha kuwa Fidel Odinga alikumbwa na matatizo kadhaa ya kisheria alipokuwa mwanafunzi Marekani, licha ya babake kuwa mwanasiasa mwenye hadhi ya juu hapa Kenya. Baadhi ya matatizo yake yalihusiana na serikali na polisi ya nchi hiyo ya Marekani. Utafiti wa rekodi za mahakamani katika jimbo la Kimarekani la Maryland zinazowekwa wazi kwa umma unaonyesha kuwa mnamo tarehe 21 mwezi Januari mwakani 2000, Fidel Odinga alikuwa amefikishwa mahakamani na kupatikana na hatia ya wizi. Kulingana na rekodi hizo zinazopatikana mtandaoni kwenye wavuti wa mahakama ya kaunti ya Montgomery, jimbo la Maryland, Fidel Odinga, mwanafunzi mhamiaji kutoka Kenya, alipatikana na makosa ya kuiba dola 300 ama kiwango cha shilingi 30,000 za Kenya wakati huo. Kwa bahati yake, kifungua mimba huyo wa Raila Odinga hakufungwa jela, bali mahakama hiyo ilimtaka kulipa faini na akapewa kipindi cha onyo, yani probation, kuhakikisha hangerudia kosa lake. Kulingana na rekodi hizi zilizoonekana na KimathiTV, afisa wake wa probation aliitwa Debra Williams na yule aliyemkamata kumfikisha Fidel mahakamani alijulikana kwa jina SD Murphy, nambari yake ya usajili ya polisi ikiwa 1579. Licha ya kuponea kifungo cha wizi, Fidel alikamatwa tena muda mfupi baadaye na kufikishwa mbele ya mahakama hiyo hiyo ya wilaya ya Montgomery County kwa kosa tofauti. Rekodi hizo zinaonyesha alikamatwa tena tarehe 28 Februari mwaka wa 2001 na mahakama ikampata na hatia ya kumiliki bangi kinyume na sheria. Rekodi hizi zinaonyesha kuwa Fidel alitiwa mbaroni na afisa aliyeitwa Malcolm McDermott. Kwa kosa la umiliki wa bangi na vifaa vya kuivuta bangi hiyo, Fidel Odinga akatozwa faini ya dola 305 ama kiwango cha sasa hivi cha shilingi za Kenya 24,000. Ijapokuwa haijulikani kama alifukuzwa Marekani kwa kuvunja sheria, Fidel Odinga alirudi Kenya mwisho wa mwaka huo wa 2002, muda mfupi tu kabla ya uchaguzi mkuu wa urais wa 2002 nchini Kenya, ambapo mrengo wa babake Raila ungeshinda kura na Raila kuteuliwa kama waziri wa serikali. Aliporudi Kenya, Fidel akatumia ujuzi wake na elimu kuingilia biashara.
Biashara alizoanzisha Fidel zilikuwa katika sekta ya kawi na uuzaji wa nyumba, yani real estate, na hata biashara za huduma za hoteli na utalii. Zaidi, Fidel Castro Odinga alianza kujitosa katika ulingo wa kisiasa, na kwa kuwa baba yake alikuwa amechaguliwa mbunge wa Kibra kuanzia 1997, kijana huyo akaanza kujitambulisha kwa wapiga kura wa eneo hilo. Katika kipindi hiki ambapo Raila Odinga alikuwa na hadhi kubwa katika serikali mpya ya NARC, Fidel alizoea kualikwa kuhudhuria michango ya harambee na miradi mingine ya kijamii, wakati mwingine akiandamana na baba yake kuhudhuria hafla hizo. Wakati wa kampeni za chungwa na ndizi, wakati Raila Odinga alikosana na Kibaki mwaka wa 2005, Fidel Castro Odinga akahusika zaidi kumsaidia baba yake na mrengo mzima wa No uliopinga katiba iliyopendekezwa na upande wa ndizi wake Rais Mwai Kibaki. Mwaka wa 2007 ambao Raila Odinga angewania na kupoteza kiti cha urais, Fidel Odinga alikuwa na umri wa miaka 34 na umri wake wa kuoa ulikuwa umefika. Kufikia hapa, ilikuwa wazi kuwa kijana huyo wa Raila angefuata nyayo za babake na babu yake na kuingilia siasa na labda hata kuzirithi ndoto za mzee wake za kuwa rais wa Kenya. Basi kuwezesha ndoto hizo, Fidel akafanya mpango na kumuoa mpenzi wake wakati huo ambaye alikuwa ni msichana wa jamii ya Wakikuyu aliyeitwa Veronica Wanjiru Ng'ang'a. Basi kwa kile kilichoonekana kama hatua ya kuunganisha Wakikuyu na Wajaluo na kumpa nguvu za kisiasa Fidel na babake Raila, wawili hao wakafunga pingu za maisha ikiwa tarehe 17 mwezi Machi 2007, miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu wa Disemba mwaka huo. Ndoa yao haikuwa ya desturi za kanisa bali ya kitamaduni iliyofanyika huko Bondo kwa kufuatia mila za Kikuyu na Wajaluo. Waliohudhuria hafla hii walikuwa wengi, ikiwemo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na mamake Ngina, kwani wakati huo Uhuru na chama chake cha KANU bado walikuwa hawajahama kambi kutoka kwa kambi ya Raila na kuunga mkono kampeni ya Kibaki ya 2007 chini ya mwavuli wa PNU. Isipokuwa Kalonzo Musyoka ambaye alikosa hafla hiyo, gazeti la The Daily Nation wakati huo likachapisha kuwa vigogo wote wa upinzani nchini Kenya wakati huo walifika kwa ndoa ya Fidel na Veronica. Uwepo wa wanasiasa hao na wakati ulioteuliwa kufanya ndoa hii ziliwafanya wengi kuona harusi ya Fidel Ukikuyuni kuwa hatua ya kisiasa iliyonuia kumpa Mjaluo huyo umaarufu zaidi wa kisiasa eneo hilo la Mlima Kenya kama njia yake kujiandaa kuingilia siasa baadaye. Hata baada ya kuoana, Fidel na mkewe mpya wangeishia kuachana bila mtoto, kitu kilichopelekea Oburu, mjomba wake Fidel, kusema kwamba Veronica alikuwa mwanamke asiyekuwa na mbegu ya uzazi baadaye katika mazishi ya Fidel mwaka wa 2015. Kwa upande wake, Veronica Wanjiru alipoulizwa alisema kuwa wakati wake mfupi kama mkewe Fidel Odinga ulikuwa wa kufana na hata kufaulu kujifunza kuongea lugha ya Dholuo wakati akiwa naye, lakini kuhusu madai kuwa hangeweza kuzaa hakuwa na la kusema. Waliomjua Fidel Odinga walimtaja kama mtu aliyeheshimu sana babake Raila na ambaye alijibeba kwa namna tofauti mbele ya Raila, kinyume na alivyojibeba alipokuwa na wengine. Kwa mfano, baada ya Raila Odinga kupoteza urais katika kizaazaa cha kura ya Disemba 2007, Fidel angekasirika na kuonyesha hisia kali alipokuwa na vijana wenzake wa ODM, lakini akawa mtulivu mbele ya babake Raila, kwani Raila hakupendelea wanawe kubebwa na hisia zao walipojikuta mashakani. Baada ya serikali ya nusu mkate kutengenezwa na Raila kuwa waziri mkuu wa Kenya, Fidel Castro Odinga aliendelea na shughuli zake za kibiashara na za kisiasa. Waliomjua walimtaja kama aliyehusika sana na siasa za nyuma ya pazia ndani ya ODM na ndani ya ofisi ya waziri mkuu, lakini ambaye hakupenda kufanya siasa mbele ya kamera. Fidel Odinga alikuwa na uzoefu sawia mbele ya watu wa chini huko Kibra na ule aliokuwa nao na wanabiashara wa juu waliofanya kazi na baba yake serikalini. Kwa mfano, angeamka asubuhi na kufanya mkutano na vijana wa Kibra na Lang'ata waliokuja kuomba kazi ama pesa kutoka kwa familia yake, kisha baadaye siku hiyo hiyo ungemkuta katika hoteli ya kifahari anazungumza kizungu cha juu na wawekezaji wazungu kutoka barani Uropa. Katika shughuli na mikutano ya familia kubwa ya Jaramogi Oginga Odinga, Fidel Odinga angechukua usukani hata wakati baba yake Raila na mjomba wake mkubwa Oburu wakiwepo. Mnamo mwezi Mei 2009, Fidel Castro Odinga alikuwa mmoja wa watu waliohusishwa na sakata ya ufisadi iliyohusu mahindi ya serikali, yani Maize Scandal of 2009. Katika skendo hii iliyohusisha wanasiasa wengine ikiwemo waziri wa kilimo wakati huo William Samoei Ruto, Fidel alitajwa kama muhusika aliyekuwa katika ofisi ya waziri mkuu babake Raila Odinga.
Ijapokuwa madai dhidi yake hayakuwahi kuthibitishwa, ilisemekana kuwa mahindi yaliyofaa kutupwa kwa kuwa na madhara kwa wanadamu yaliuzwa kwa siri na kuwa ofisi ya waziri mkuu ikiwemo mwanawe Fidel walihusika. Mahindi hayo yaliyokuwa yamenunuliwa kutoka Afrika Kusini yalisemekana kuuzwa kwa gharama ya shilingi milioni 3.6 na waziri wa kilimo William Ruto akafutwa kazi na Raila kuhusiana na skendo hiyo. Shirika la kuvujisha siri za kisiasa la WikiLeaks kutoka Marekani liliishia kutoa madai eti waziri mkuu Raila Odinga alimfuta kazi waziri William Ruto na mwenzake wa elimu Sam Ongeri kama njia yake ya kuficha uhusika wa mwanawe Fidel katika sakata hiyo ya mahindi. Ilipofika Novemba mwaka wa 2011, miaka 4 baada ya ndoa yake ya kitamaduni, Fidel Odhiambo Odinga na mkewe Veronica Ng'ang'a wakakosana na kuachana. Fidel mwenyewe ndiye aliyewasilisha karatasi za kuomba talaka ama divorce, na sababu yao kuachana ilitajwa kuwa mkewe hakumpata mtoto na Fidel akaishia kuwa na mahusiano ya nje ya ndoa. Zote hizi ni tetesi ambazo hazikuwahi kuthibitishwa. Fununu na sababu hizo zikaonekana kupata uhai pale Fidel alipomuoa mwanamke mwingine miezi michache sana baada ya kumwacha Veronica Wanjiru. Mkewe wa pili alikuwa Lwam Bekele, mwanamke wa kigeni kutoka Eritrea ambaye Fidel alimuoa katika harusi ya faragani tarehe 28 mwezi Julai 2012. Mwaka mmoja baadaye, mwanao wa kipekee akazaliwa mwezi Agosti 2013 na akapewa jina la Alei Raila Odinga. Kuzaliwa kwa mwanawe Alei kukaleta furaha mpya katika familia ya Raila Odinga na katika maisha ya Fidel, kwani mrithi mwingine wa Jaramogi alimaanisha ukoo huo wa viongozi uliendelea kunawiri. Kufikia hapa, Fidel alikuwa anachungulia kufikia miaka 40 na fununu zake kuingilia siasa za kuchaguliwa zikazidi kuibuka katika mitaa ya Nairobi na huko Nyanza. Wakati wote huu, kifungua mimba huyo wa Raila Odinga alizidi kujihusisha na shughuli za kibiashara alizokuwa anazijenga tangu kurudi Kenya mwaka wa 2002. Kama mwanabiashara mwenye elimu, tajriba na jina kubwa la kisiasa, Fidel Odinga alijenga utajiri wake kivyake bila kutegemea mali ya mzee wake Raila Odinga. Kwa sababu hii, Fidel alifanya urafiki na wanabiashara mabwanyenye wengi jijini Nairobi, ikiwemo watu mashuhuri hapa nchini. Pesa zake nyingi alizitumia kununua magari ya kifahari, kuhudhuria na kuandaa sherehe za bei ghali na kujenga biashara zake za mamilioni ya pesa. Kwa sababu hii, Fidel Odinga alilengwa sana na wanahabari waliotaka kuweka wazi maisha yake ya juu kwa Wakenya waliofuatilia maisha ya familia ya Raila. Katika kisa kimoja cha mwezi Juni 2014, Fidel Castro Odinga alisimamishwa na maafisa wa trafiki katika barabara ya Ngong Road jijini Nairobi na akakamatwa kwa kosa la kuendesha gari akiwa mlevi. Aliishia kutozwa faini ya shilingi 30,000 na kuonywa asirudie kosa hilo. Miezi 6 baada ya kisa hiki, ikiwa mwezi Januari mwaka wa 2015, Fidel Castro Odinga akaaga dunia katika hali ya kutatanisha. Ijapokuwa Fidel Odinga aliaga dunia tarehe 4 Januari mwaka wa 2015, matukio tata yaliyozunguka kifo chake yalikuwa yameanza kufuatana siku iliyotangulia tarehe 3 Januari, siku ya Jumamosi. Ilikuwa saa 6 adhuhuri ya Jumamosi hiyo na Fidel akalipiga moto gari lake kubwa na kutoka nje ya boma lake lililoko mtaani Karen kwenye uga wa maboma ya kifahari wa Bel Air Homes barabarani ya Miotoni. Aliendesha gari hilo kuelekea nyumbani kwa babake Raila Odinga ambaye angesherehekea miaka yake 70 siku chache hapo mbele. Fidel alitaka kumtakia heri ya mwaka mpya mzee wake Raila ambaye aliishi huko huko mtaani Karen, kwani wawili hao hawakuwa pamoja siku ya mwaka mpya ya Januari tarehe mosi 2015. Alipofika kwenye boma la baba yake mpakani mwa Karen na Kajiado, Fidel Odinga akakaa na kupiga gumzo la mchana na wazazi na ndugu zake waliokuwepo kama walivyozoea kufanya katika hafla za sherehe muhimu za kila mwaka. Ilipofika saa 8 mchana huo, alipanda gari lake tena na kuondoka akielekea eneo lingine la kifahari la Kilimani ambapo alikuwa na mkutano tofauti katika mkahawa wa Ruby Restaurant. Mkutano wake ulikuwa na wanasiasa wawili wakubwa, Francis Atwoli wa Kotu na Cyrus Jirongo aliyekuwa mbunge wa Lugari. Baada ya kufanya majadiliano mafupi na wanasiasa hao, mkutano ukaisha na Fidel akanyanyuka tena kuondoka. Alipopanda gari lake tena, alielekea upande wa ubalozi wa taifa la Somalia jijini Nairobi, ambapo alimchukua mtu mwingine kwa gari lake, mtu ambaye jina lake halikuwahi kufichuliwa hadi leo. Kufikia saa 10 kamili, Fidel alikuwa amemaliza shughuli na mtu huyo na akafika kwa mkutano mwingine mtaani Westlands katika jumba la kibiashara la Oval Place. Mkutano huu nao aliufanya kwenye mkahawa wa Art Cafe na alikutana na Robert Gichuru, mwanawe aliyekuwa mkurugenzi wa Kenya Power Samuel Gichuru.
Katika mkutano huo, Fidel aliagiza chakula na alipomaliza akaondoka, lakini alisalia eneo hilo hilo la Westlands. Kwa mara nyingine aliegesha gari lake na kuingia kwenye klabu ya wachache na ya kifahari ya Capital Club East Africa ambapo alikuwa na usajili kama mwanachama. Klabu hii ya Capital Club East Africa ipo katika jumba la Imperial Court mtaa wa Westlands. Aliondoka hapo saa 5:30 usiku baada ya kupokea simu kutoka kwa mmoja wa rafiki zake wa kitajiri akimtaka Fidel ajiunge naye kwa sherehe katika hoteli kubwa ya Sankara. Basi Fidel Odinga akaliwasha gari lake tena na kuelekea hotelini hiyo ya Sankara Hotel. Huko Sankara Hotel akajiunga kwa sherehe na rafiki zake ikiwemo Mabior Garang, mwanawe wa kiume aliyekuwa shujaa wa uhuru wa Sudan Kusini, marehemu Rais John Garang. Sawa na Fidel, Mabior Garang alikuwa kijana wa kitajiri aliyependa anasa na sherehe za jiji la Nairobi. Usiku huo Fidel na wenzake walifanya sherehe hadi saa 8 usiku usiku huo wa Jumamosi, na ilipofika wakati wa kuondoka akawa amelewa kupindukia kiasi kwamba hangeweza kuliendesha gari lake hadi nyumbani kwake mtaani Karen. Madereva wawili wa taksi kutoka kampuni ya uchukuzi ya Smart Fellas Taxi wakaitwa kumsaidia Fidel Odinga afike nyumbani huku amelewa chakari. Dereva mmoja alimbeba Fidel kwa taksi yake huku mwingine akiliendesha gari la Fidel aina ya Range Rover SUV hadi Karen. Walifika nyumbani kwa Fidel huko Bel Air Homes kati ya saa 9 na saa 10 asubuhi ya Jumapili ya kifo chake, na Fidel mwenyewe akaubisha mlango ambao ulifunguliwa na kijakazi wao. Mkewe Lwambekele na mwanao walikuwa bado wamelala wakati huo. Kijakazi huyo alisimulia baadaye kwa wanapolisi kuwa alipoingia, Fidel alimuomba msamaha kwa kumuamsha masaa hayo ya usiku. Kisha Fidel Odinga alimwambia kijakazi huyo kuwa hakutaka kumsumbua mkewe akilala na akaingia kulala katika chumba chao cha wageni. Mkewe aliamka saa 12:30 asubuhi ya Jumapili, na alipoambiwa kuwa Fidel aliingia usiku sana na kulala kwa chumba tofauti, inaripotiwa kuwa alienda kumwamsha. Mkewe alipomgusa kumwamsha, Fidel alikuwa hajifahamu, katika hali ya kuzima iliyoonekana kuwa nzito zaidi ya usingizi wa kawaida, kama ambaye alikuwa amepoteza fahamu. Basi mkewe huyo akashikwa na wasiwasi wa ghafla, kwani licha ya kumuita na kumtikisa Fidel hakuamka kabisa. Badala ya kuita ambulensi mara moja na kumkimbiza mumeo hospitalini, Bi Lwambekele alimpigia simu mama mkwe wake Bi Ida Odinga akimtaka aje kwao mara moja kuona kilichokuwa kimemfanyikia Fidel. Ida na Raila Odinga wakafika muda mfupi baada ya saa 1 asubuhi huku akishangaa nini kilikuwa kimefanyika. Walipofika na kumuona Fidel amelala kitandani, waliita ambulensi mara moja. Madaktari walimkagua Fidel Odinga na kutangaza kuwa alikuwa amekata roho. Mara moja polisi walifika na kuitangaza nyumba nzima ya Fidel kuwa eneo la uchunguzi, huku mkaguzi wa wafu wa serikali Johansen Oduor akifanya ukaguzi wa mwili wa Fidel kubaini kilichomuua. Taarifa za kifo chake zilipoanza kusambaa, wanasiasa wa juu serikalini na wapinzani wakaanza kufika mtaani Karen kuwaliwaza Raila na familia yake. Baadhi ya wanasiasa hao wakawa wanatoa matamshi ya kuwataka polisi wachunguze iwapo kifo cha Fidel kilikuwa kimesababishwa na watu maadui wa familia yake. Wakati mwili wake ukipelekwa kwenye hifadhi ya maiti ya Lee Funeral Home, makachero wa polisi nao wakaanza kibarua cha kuchimbua kila mtu aliyekutana na Fidel kabla ya kifo chake, na wote tuliowataja awali katika simulizi hili wakahojiwa kwa kina na makachero hao wa DCI. Wakati haya yakijiri, Raila Odinga aliagiza maiti ya Fidel ifanyiwe upasuaji na uchunguzi wa kisayansi, kwa kimombo autopsy, ili kubaini kiini haswa cha kifo chake. Kando na wapasuaji wa maiti wa serikali Johansen Oduor na mwenzake Dorothy Njeru, familia ya Odinga iliwalipa wataalamu wawili zaidi wa kibinafsi kuhusika kwenye upasuaji huo, ishara tosha kuwa walishuku uhusika wa kisiasa katika kifo cha Fidel Odinga. Isitoshe, seneta wa Siaya wakati huo James Orengo na mjomba wa marehemu Fidel Oburu Odinga walisimama kuangalia wakati upasuaji huo wa maiti ukifanyika, na shughuli yote hiyo ikachukua muda wa masaa 8 mfululizo. Baada ya utafiti wa autopsy, madaktari hao walikosa dalili yoyote kuonyesha Fidel alikuwa ameuawa, lakini sababu iliyopatikana ya kifo chake haikuwekwa wazi. Matokeo hayo hayakutosheleza familia ya Raila Odinga ambao walituma sampuli za mwili wake marehemu Fidel kwa maabara mengine matatu tofauti, moja ikiwa nchini Ujerumani kwa utafiti wa kina zaidi. Baada ya maabara hayo kutoa matokeo yao kuhusu kilichomuua Fidel Odinga, matokeo hayo ya toxicology report yalisalia kuwa siri bila kutolewa kwa umma mpaka leo.
Licha ya familia ya Raila kunyamazia matokeo, Miguna Miguna aliibuka tena na madai eti Fidel Odinga alitumia dawa za kulevya kupita kiasi na ikapelekea kifo chake asubuhi hiyo ya Januari 2015. Matamshi hayo ya Miguna yalionekana kuwa ya kinyama na yasiyokuwa na huruma kwa familia ya mwenda zake. Mwingine aliyependekeza kuwa Fidel aliuawa na dawa za kulevya alikuwa mwanaharakati Boniface Mwangi ambaye alichapisha madai yake kwenye ukurasa wake wa mitandao sawa na alivyofanya Miguna Miguna. Wengine waliopendekeza uwezekano wa Fidel kuuawa na mihadarati mizito pia walitaja uhusiano wake na Mabior Garang, raia wa Sudan na jamaa wa kitajiri aliyekuwa na sifa ya kutumia mihadarati hatari ya aina zote. Tetesi hizi zote hazikutoa ushahidi zaidi. Drama ya maisha ya Fidel Odinga haikuisha na kifo chake, bali waliosalia walianza kupigania utajiri mkubwa aliyouacha nyuma. Mzozo huo ulihusisha mjane wake Fidel, mzaliwa wa Eritrea Bi Lwam Bekele, mamake Fidel Ida Odinga na dada yake kitinda mimba Winnie Odinga. Kizaazaa kilitokana na kuwa wakati wa kifo chake Fidel hakuwa ameandika wili ya kisheria kugawa utajiri wake kwa waliobaki. Basi alipokufa tu, mkewe Lwam Bekele alielekea mahakamani na kujisajili kama msimamizi wa utajiri wake pamoja na kakake aliyeitwa Fam Bekele. Mama Ida na mwanawe Winnie walipoona hivyo, nao wakaelekea mahakamani tarehe 2 Agosti 2019, miaka 4 baada ya kifo cha Fidel, wakipinga mjane huyo na ndugu yake kupewa mamlaka ya kugawa utajiri wa Fidel. Katika kesi yao, Winnie na mama yake Ida waliambia mahakama kuwa mjane huyo wa Fidel alinuia kuwazuia warithi wengine wa Fidel wasipate kitu kutoka kwa utajiri aliyouacha. Warithi hao ambao waliofiwa kufungiwa nje ya urithi wake walikuwa ni ndugu zake na watoto wengine ambao mwenda zake alisemekana kuwazaa nje ya ndoa. Vita hivi vya urithi wa Fidel Odinga vikatishia kuanika wazi mizozo ya ndani ya familia mashuhuri ya Raila, lakini Raila mwenyewe akafanya kila juhudi kuficha mizozo hiyo. Mahakama ilisikiliza kesi ya utajiri wa Fidel kwa mara ya kwanza tarehe 16 Oktoba 2019 na utajiri wake mkubwa wa nyumba, magari na pesa taslimu ukawekwa wazi mahakamani. Kupitia wakili wake, Winnie Odinga aliambia mahakama jinsi baada tu ya kifo cha Fidel, mkewe mjane Lwam Bekele alihama kwa nyumba yao ya milioni 75 huko Karen na kuwazuia familia ya Odinga wasimuone mtoto wake Fidel aliyeitwa Alei Odinga. Zaidi, familia ya Odinga nayo ikalalamika kuwa mjane huyo wa Fidel alipowasilisha orodha ya mali ya mumewe mahakamani, aliacha nje baadhi ya mali na hata kuwatupa nje watoto pacha aliyowazaa Fidel Odinga kabla tu ya kifo chake Januari 2015 na mwanamke mwingine. Watoto hao pacha waliosemekana kuwa wanawe Fidel walizaliwa tarehe 1 Julai, miezi 6 baada ya kifo cha mwanabiashara huyo. Naye aliwanyoshea kidole wakwe zake akisema walimfungia nje ya akaunti ya pesa aliyotumia pamoja na mwenda zake Fidel, na akalazimika kumlisha mwanawe kwa kutumia pesa zake mwenyewe kutoka mfukoni. Zaidi, Lwam Bekele alisema Mama Ida aliwaambia polisi wamchunguze mjane huyo kama mshukiwa katika kifo tata cha mumewe Fidel. Mahakama iliagiza watoto pacha waliodaiwa kuwa wake Fidel wafanyiwe vipimo vya DNA kubaini kama walikuwa watoto wake halali, kitu ambacho mama yao aliyeitwa Phoebe alipinga vikali akisema vingewaathiri wanawe kimawazo. Bi Phoebe alisemekana kuwa alikuwa anaendesha uhusiano wa siri na Fidel, uhusiano ambao Fidel aliuficha kutoka kwa mkewe na familia yake. Hatimaye kesi hiyo iliisha bila Wakenya kujua iwapo watoto hao pacha wa Phoebe walikuwa wanawe wa kweli wa Fidel Odinga. Ilipofika mwaka wa 2022, pande zote mbili zilikubaliana kutatua mzozo wote nje ya mahakama. Lwam Bekele alisalia kuwa msimamizi wa kisheria wa utajiri wa Fidel, lakini badala ya kaka yake Fam Bekele akawekwa Raila Junior, mtoto mwingine wa mzee Raila na ndugu yake Fidel, kusimamia utajiri huo pamoja na mjane wa Fidel. Wawili hao waliamrishwa kusimamia utajiri huo bila kuuza wala kutumia kibinafsi, kwani warithi halisi wa mwenda zake walikuwa bado watoto wachanga. Mafumbo ya iwapo watoto pacha walikuwa wake na lile la nini kilimuua Fidel Odinga yanasalia bila kufumbuliwa hadi leo.